Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Madiwani wa halmashauri ya Momba wamelaani wakala wa maji RUWASA kwa kushindwa kukamilisha miradi kwa wakati. Madiwani hao wamelalamikia utendaji wa wakala wa usambazaji wa maji RUWASA kwa kushindwa kukamilisha miradi ya maji kwa wakati, ambapo wamesema miradi mingi inayotekelezwa katika maeneo yao haikamiliki kwa wakati, hali inayohatarisha afya za wananchi kwa sababu ya uhaba wa maji safi. Aidha, madiwani hao wameitaka RUWASA kutoa majibu ya kweli kuhusu maendeleo ya miradi hiyo ili kuepusha hali ya wananchi kuwa na manung'uniko dhidi ya serikali yao.
Huu mradi namba 2, mradi wa maji Msangano na Ming'ombe. Yaani toka mradi huu umeanza kuelezewa ni miaka miwili, tunaelekea watatu. Hata robo ya mradi haijafika. Wamechimba mitaro jamani, ile ya kuweka bomba toka mwezi wa 3, hamna bomba iliyofika hata Msangano. Lakini hapa kuna mambo mengi mengi yameeleza mengi mengi kwamba sijui kuna kulaza mabomba, sijui mitaro imefanya nini. Hili jamani, kwa kweli tusidanganyane, tuambizane ukweli, kwa sababu mradi limekuwa ni jipu, litatulipukia, kwa sababu wananchi wanahangaika. Sasa hivi mto ule ushachafuka, wanatumia maji ya mto, mto umechafuka, lakini wananchi anakunywa hayo maji. Afanyeje? Huu mradi wangesambaza basi hata vijiji, watu tukajua wakawa na matumaini kwamba kuna visima kadhaa watu wanaweza kunywa maji, au hata hiyo pump house ikawa imejengwa inaonekana kidogo, itakuwa inaleta matumaini. Mimi nilikuwa namuomba mtaalamu injinia alianzie baraza hili ukweli kwamba mradi huu utafanikiwa au hatutafanikiwa. Kama hatutafanikiwa, tuwaambie wananchi, kwa sababu hii tumekuwa tunawadanganya. Hii danganya toto haieleweki. Huu mradi ni jibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa baraza zima. Huu mradi ni mradi mkubwa ambao utakomboa kata ya Msangano na kata ya Kitete, lakini ni jipu.
Kama mkandarasi huyu ameshindwa, hatua zichukuliwe au asimamishwe, abadilishwe mkandarasi mwingine. Huyu mkandarasi mbabaishaji. Mradi wa bilioni 7 ukienda pale hata toroli haipo, hata trekta bovu haipo, hata sufuria pale haipo. Mradi wa bilioni 2 pale kwa daraja utakuta kweli kuna uhai pale, kuna gari, kuna magari, kuna vifaa. Lakini huyu mkandarasi huyu mbabaishaji, hata hizi hela tunazolipa inawezekana ana mradi mwingine, tutakwambia serikali inapolipa anapeleka kwenye mradi mwingine.
Nadhani kuna ujenzi wa tenki pale la maji pale kijiji cha Nakawale. Ameanza kujenga tenki, amepeleka na septic tank pale kwa shule ya msingi na Kawale. Sasa hivi ni kama miezi miwili imepita, wananchi wanapata shida sana ya maji. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uchimbaji wa maji alishafanya pale kijiji cha Nyenjele, lakini bado miundombinu ya maji katika wakazi wa Nyenjele maji hakuna. Watu wanapata shida sana. Angekuwa siku moja anafanya hata ziara ya kutembelea waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu ili tumtembeze akaone visima ambavyo wakina mama wanachota. Nadhani anaweza na yeye akaona na aibu. Kwa kweli nimuombe hizi kazi anazozianzisha angalau itakuwa na kumalizia.
Zinakuja kwa kasi haraka sana, lakini kufika mwishoni zinaanza kusuasua. Nitakuangalia mradi wa namba 1, Isanga Kakozi ni mradi ambao kwa kweli umekuja kwa kasi, tenki ilienda kwa kasi na ikaisha kwa muda mwafaka. Sasa imebaki kazi ndogo ya kusambaza mabomba, tunaambiwa mradi umesimama, mnasubiria mshaagiza mabomba. Mimi nafikiri mkiwa mnaendelea na kazi moja ya awali, hebu endeleeni tena kuandaa kazi nyingine inayofuata kwa baadaye. Tangu angalia wananchi wetu wa Isanga, mradi ulipokuja walikuwa nafikiri ni uongo kwamba sidhani kama unaweza kutekelezeka, lakini baadaye walienda kwa shida kuenda kutangaza tenki ile iende ikajengwe Kakozi. Walihoji sana kwamba kwa nini tenki itoke kwenye kijiji kinachohusika iende sehemu nyingine, lakini kiutaalamu nilifafanua kwa nini nilipeleka pale. Sasa baada ya kuona mradi ule umeanza, kwa kweli.
Sasa hivi sasa hawana imani na sisi viongozi wa kisiasa kwamba mnaona tulikuwa tunasema tunaenda kufanya, sasa hivi tumekaa na nini. Sasa tunaomba kwa nguvu ile ile tunayoianzisha, tunaomba muendelee nayo bwawa la Chiwanda. Bwawa la Chiwanda pale leo limekuja kwa kasi kweli kweli. Bwawa lile limepigwa kwa gharama kubwa, lakini baadaye ikaonekana mvua zikawa nyingi, ule mradi ukasimama. Ulisimama kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mvua kuwa nyingi, mitambo ilikuwa inashindwa kupita pale. Sasa mkao mmeleta barua tena hapo ofisini kwangu, mkija pale kuna barua yenu kwamba tunasitisha huu mradi kutokana na mvua kuwa nyingi. Baada tu mara mvua itakapoisha tutaanza mradi. Mkaniletea barua yenye kumbukumbu zinajulikana pale, na alipopita mkuu wa mkoa kwenye ziara yake aliwahoji, huu mradi mnamaliza lini? Msema wiki mbili baadaye ndio tunamaliza, toka alipopita pale mkuu wa mkoa. Tukashukuru. Sasa leo hii nashangaa vifaa vyote vilivyoviacha pale vimehamishwa, na leo kama sikosei, ukienda pale unaweza kwenda kutafuta kuna labda vifaa viwili ambavyo mashine mbili ambazo ziko pale, zingine zote zimeondoka. Hata juzi tumeona nyingine inaondoka, lakini barua yetu iliambia mara tu baada ya mvua kuisha mtaanza. Sasa mvua zilishaisha mwezi wa 6 mpaka leo ni mwezi wa 10. Hivi hebu niambieni, shida ni nini?
Maji kabisa, na maji yaliyokuwa kule ni hatarishi kabisa, hata ugonjwa kulipuka kule huwezi kuokoa hata mwanafunzi mmoja. Lakini tuliahidiwa kwamba pale shuleni shule shindo atapeleka kisima. Mpaka leo sijawahi ona nyayo wala bomba la kisima pale, kwa sababu yupo kwa naomba majibu ili tuende kuambia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 11 mwezi huu kitongoji cha Namitobo, baada ya kugoma kuto kujiandikisha, walizungumza mambo mengi, lakini likiwepo na la maji. Maji yalikuwa yanazungumzika pale, kwa mkuu wa wilaya achukue hatua za kumpigia mwenyewe simu nikiwa na yeye kule kitongoji cha Namitobo, na mkuu wa wilaya nikiwa naye na akampigia meneja wetu, lakini meneja alimtuma msaidizi wake kuja pale kuangalia utaratibu wa kupeleka maji. Akabaki kawaida wananchi wa pale kwamba ndani ya wiki mbili tutawaleta wataalamu wachimbe kisima. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki mbili zimepita, imebaki ni kiulizo. Sasa changamoto ilijitokeza pale na maelekezo ya mkuu wa wilaya, tayari wananchi wanaweza kutoa imani kwamba mkuu wa wilaya aliwaambia kwamba ndani ya wiki mbili na wataalamu wamefika na wametoa maelezo yao, hayatekelezeki.
Jimbo la Momba au halmashauri ya Momba kabla ya RUWASA ilikuwa na miradi sita tu. Lazima hilo tulitambue. Ni kweli tuna mahitaji ya maji kwenye maeneo yote ya halmashauri ya wilaya yetu ya Momba, na kama mnavyojua kila mwaka huwa tunatenga bajeti. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha tulitengewa shilingi bilioni 3, lakini ukiangalia mahitaji tuliyonayo ni zaidi ya hiyo fedha. Hauwezi ukafanya kitu nje ya bajeti, hilo lazima tukubaliane. Kila mtu anahitaji maji. Kuna watu kwenye kata zao wanadai maji kwenye vijiji, lakini kuna wengine wanadai kwenye vitongoji. Kwa hiyo haya mahitaji ni yetu sote, wilaya ya kwetu sote, lazima tukubaliane pia na kile tulichonacho, ili tukitoka hapa tusiwe tunanyoshiana vidole tu vya kulaumiana. Kwa mfano, mheshimiwa wa kata Ipanga tumemchimbia visima kwenye kata yote, leo atasimama yeye yuko anazungumzia shule, mwingine atakuja kusema hivi. Kwa naomba ndugu zangu, na mimi kama binadamu nastahili, nina moyo na ninapofanya kitu. Kwa mfano pale Ipanga tulichimba kisima tukakosa maji, lakini tukampa upendeleo wa kurudia ili tuweze kupata maji. Tukipata maji, hiyo ni hatua tunapaswa tuipongeze serikali. Hilo swala la kusema la kutelekeza mradi, tangu tumeanza huu mwaka wa fedha, tumeshughuli mwezi wa 4 hatujapokea fedha yoyote ya utekelezaji wa bajeti. Sasa mimi hizi kazi ndogo ndogo mnazoziona zinaendelea, nafanya kwa mikopo, yaani unaangalia ni supply, mnaaminiana, anakuletea vitu, madeni ni mengi. Kwa mengine tunayavumilia. Mimi mwenyewe sipendi kuona kazi ya deni, lakini tunapokuwa tunafanya kazi kwa kushirikiana ni vizuri pia tukapeana moyo kwa bwana, hapa tunaenda hivi. Lakini tukisema tueleza baraza limefanya hivi, ni kweli. Ukweli ni kwamba kama fedha zikifika kwa wakati tutatekeleza. Na leo nimetoka kijijini kwake pale na Kawale, nimepeleka pampu hivyo hivyo kwa kujikongoja. Nimeenda pale Songwe leo tumefunga pampu. Kwa vitu hivi hatufanyi kwa sababu hatuna fedha, lakini kile kidogo kinachowezekana ndani ya uwezo wetu Tunafanya leo tunapeleka matenki kwa mfano kule Samang'ombe na wapi kuna kipindupindu. Tumejikongoja huko, tumenunua matenki manne ambayo mawili yanapelekwa kata ya Kamsamba kule wapi pale Mkongo lilikuwa limepasuka, lakini pia kuna kitongoji cha Malango. Yote hivi tunafanya kwa sababu ya budget. Budget inapokuwa ndogo huwezi kutekeleza yote kwa wakati mmoja.
Nenda kafuatilie hayo yote uliyoyazungumza kwa wakati. Tunaelewana? Kule kwenye kitongoji, kwa kuwa tayari imeshaenda na mkaidi wenyewe ndio mkoa wilaya fanyeni kazi. Kule kwenye vijiji ambavyo viko kwenye mpango, ufuatilieni, endelee kuambia ngazi nyingine kama sehemu ya mamlaka, ili tuweze kuendelea kutatua taratibu. Kule kwenye Nakaole kule kwenye ule mradi nadhani tenki lao liko wapi? Liko Isaka, liko Chiwanda, lile tenki lile kwa hatua ambayo imeishia liko Kakozi, lile tenki la Kakozi ni la muda mrefu, na wenyewe umalizikaji wake ukoje? Kwani kuna baadhi ya vitu bado vinaleta shida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi ule kama nilivyosema, fedha za mabomba ni fedha za ndani. Hatujapokea fedha hizo kwa ajili ya kulipa
Wakumbushe ile basi,
tunakumbusha, na hapo jana tumetuma taarifa ya kuomba.
endelee kuwakumbusha.
Asante
Lakini sasa, waheshimiwa madiwani, kutokana na hizo fedha ambazo zinaonekana ni fedha za ndani ambazo zinaendelea kusubiriwa hazijapatikana, tuendelee kuvuta subira. Vinginevyo ina maana tuendelee kuona ngazi ya mkoa, tuendelee kuambia kwamba jambo hili la uhitaji bado ni kubwa, na sasa ambapo mkurugenzi nataka uendelee kuandikia kwa maandishi ili uendelee kumsaidia yule pale. Maana yule hapo tunamwambia yeye anategemea aletewe, na yeye hawezi kwenda kusukuma zaidi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko ngazi ya chini, akamwona ana fujo na unaweza kuwa kuchukulia hatua. Sasa kwa sababu watu ambao tunaweza tukasema ni sisi kwa niaba yao, basi sisi ndio ambao tunataka tuendelee kukazana. Ofisi ya mkurugenzi iandike, lakini wamesema kuna vile visima ambavyo ni kwa muda mfupi ulivyoonyesha kwamba vitachimbwa, na umesema umeshatangaza. Kwa hiyo kandarasi akishakuwa amejiandaa amekamilisha, ina maana ataingia kwenda kuchimba kwa ajili ya kupunguza lile tatizo la ukosefu wa maji, si ndio? Kwenye vile vijiji vingine vinatajwa mpaka chuo na maeneo mengine, si ndio?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuchimbi visima ila tunaendeleza vile ambavyo tumeshachimba. Tumeainisha visima 17 na leo zabuni ya kupata fundi imetoka.
Nimetoka
Kama kuna mafundi wana vigezo waombe, lakini pia zabuni ya vifaa vile itakuwa ni vile vile, yaani tunajenga kama pale Totela kwenye vijiji 17, vijiji vyako vyote vya kata ya Mkuro vipo, lakini pia vijiji vyote vya kata ya Ikana kama nilivyosema,
ile fupi, lakini sasa kwa mfano kama ng'ambo ya mto ule watavushaje ule mamitambo kama ndio hayo ya mamitambo au ni mafundi tu wale wa kuchoroka, wale wa kuchoroka?
ni mafundi tu, labda wa kujenga tu, mafundi wa kujenga, kwa sababu vifaa vinavyoenda kule ni nondo, matofali, saruji, kokoto na mchanga.
Basi jambo hilo na lenyewe hebu lifanywe ili uweze kupunguza yale mapresha katika baadhi ya maeneo, si ndio?
Nimepokea mheshimiwa.
Ukeni msukumo yale maeneo mengine ambayo naona utekelezaji umeshafanyika, tuweze kuwashukuru, tuwapongeze, shughuli inafanyika baadhi ya maeneo tunayaona. Sio kwamba serikali bado haijafanya kitu, kuna kitu kimefanyika, isipokuwa sisi tunachoendelea kuhitaji ni kuona yale maeneo ambayo bado yaweze kuendelea kukazaniwa ili yakamilishwe. Kwenye lile bwawa la pale Chiwanda na lenyewe kadiri ambavyo imezungumzika, hebu tuendelee kuona namna ambavyo bwawa lile na lenyewe liweze kukaa katika hali ambayo inatarajiwa kwa ajili ya kuendelea kutoa nini matokeo, kwa sababu wakati tunao si muda mrefu mvua zitakapokuwa zimenyesha na mambo yakawa bado hayajawa sawa, unaweza kukuta wakati mwingine likaja tena likaharibika zaidi. Sasa likiharibika zaidi, ina maana bado tena tutakuja tuangalie mbele ya safari, tutumie gharama kubwa badala hii ambayo ina maana kwa sasa kama ingekazaniwa ingeweza kuonekana kwamba tumedhibiti, alafu tukabuni tena kuanzisha bwawa lingine maeneo mengine kwa ajili ya uhifadhi wa maji. Sawa. Kwa hiyo na imani kwamba yote kwa yote, kwa kweli Msangano pale mradi wa Msangano na wenyewe tuendelee kuona kama ni fedha hiyo leo inaendelea kusubiriwa, hebu tuendelee kufanya ufuatiliaji, tuendelee kufanya.
Na wakati mwingine, kwani ina maana kama mlihitaji mfanye mazungumzo na mkurugenzi na huyo mwingine aliyekuwa anakuja, upande wa wawakilishi wa wananchi mwingine nani ambaye mlitaka muwe naye? Hamna. Haya, kama hamna, hebu tuone namna ya kwenda huko tukawaambie. Kweli tunaenda tunamwambia tu waziri, sasa hichi kitu kilikuwa kikubwa na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, bado hatujafikiwa kwenye nani, kwenye matokeo, si atusaidie, kwa sababu jambo lilikuwa muda mrefu. Angalieni muone ili tuende huko, kwa sababu mimi naangalia, kwa mfano tulikuwa na jambo lile la NFRA, si tumeenda tumeonana nao kwa kiasi fulani, tayari wameanza utekelezaji, wanatulipa. Kwa hiyo wakati mwingine kubakia tu ninyi pekee yenu mnafuatilia, mnasema, ninyi mtasema katika kuzingatia utaratibu wa maandishi, mnakumbushia, mnatulia, mnakumbushia, mnatulia. Lakini sasa tukionekana tunaenda na wengine viongozi, kwa mfano tumeenda na mkuu wa wilaya, mwenyekiti, mkurugenzi, wewe hapo, tukaenda tukakaa meza moja ya mduara na waziri, kule kuna tatizo hili ni kubwa, na huko akiongezeka na huyu mbunge, watajua tu bora timu hii nyingine imeongezeka, tuwaone hao wenzetu. Kwa hiyo tusikae kwa kuendelea kuona kwamba yaani sehemu ya kuripoti matatizo yawe kwa sehemu ndogo, tupanue wigo wa kwenda kuendelea kufikisha ujumbe wetu kama sehemu ya nini, ya mahitaji ya watu. Kwa hiyo nilikuwa nadhani hayo naweza nikayazungumza kwa ajili ya afya na kuona namna ambavyo tunaweza kupata matokeo. Asante sana.
Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.